Maeneo ambayo tulikuwa tumependekeza ambayo kwa kiwango kikubwa waheshimiwa wabunge pamoja na Watanzania walitamani kupata ufafanuzi, moja ya eneo ilikuwa kuhusu makato ya kwenye simu upande wa muda wa maongezi. Mheshimiwa Spika, jambo hili kwa kiwango fulani lilikuwa halijaeleweka kile ambacho tulikuwa tunakimaanisha. Kuna wale ambao walikuwa wanadhania makato haya yanaenda kukatwa kwa idadi ya siku kwenye mwezi, kwa maana kwamba itahesabiwa kuanzia tarehe ya kwanza ya mwezi mpaka tarehe ya mwisho, na kama hukuweka salio siku ukiweka unahesabiwa siku zote katika mwezi husika. Kwa maana hiyo ilikuwa inafananishwa kama ile ya nipige tafu, ambayo kama jana ukuweka ama jana ulitumia kwa kukopa, basi siku ukiweka inatakiwa ikatwe kwanza ile ambayo siku hiyo ilishapita. La hasha. Sisi tulichopendekeza ni kwamba tumechukua takwimu za watumiaji wa simu tukaweka makundi yao. Kuna watumiaji wasiopungua milioni 8 kwa viwango vya mwanzo ambao wana matumizi yao yasiyozidi 1,000. Inaenda inakuwa mpaka inafika wale wanaotumia 100,000 na kuendelea, ambao wenyewe si wengi sana, wako kwenye 60,000 na. Kwa hiyo tulichoweka kwa wale watumiaji wanaotumia viwango vya chini, kwa mfano anayetumia shilingi 1,000 na kwenda chini, yeye atakatwa shilingi 5, na hiyo shilingi 5 atakatwa pale anapoweka, ni alipoweka tu. Kwa wale wanaotumia shilingi 7,500 hadi 10,000 atakatwa shilingi 76. Kwa wale wanaotumia 10,000 hadi 25,000, 10,000 hadi 25,000, maana yake huyu inaweza ikawa ni mtu anayejiunga muda wa maongezi wa mwezi mzima, kwamba ameweka kifurushi chake cha mwezi mzima kinacho renji 10,000 mpaka 25,000. Chukulia ni 25,000 kwamba ndo anachojiunga nacho. Anakatwa shilingi 112. Maana yake ni nini? Kwamba mwezi mzima amekatwa shilingi 112. Kama anajiunga kwa shilingi 50,000, kwa mfano nani Halotel wana bando wanaita Tanzanite, ambao ukijiunga unaongea kwa mwezi mzima. Chukulia ni 50,000. Kwa hiyo kwa mwezi mzima anakuwa amekatwa shilingi 186. Ni tofauti na ile hesabu tuliyokuwa tunapiga kwamba kama ni 200 kwa siku, maana yake kwa mwezi ni milioni ni 6,000. Unaona hiyo tofauti kati ya 6,000 ambayo ilikuwa inatisha na shilingi 186 kwa mtu anayetumia 50,000. Mheshimiwa Spika, kama nilivyosema siku naweka hoja hapa mezani kwamba kwa kweli nachukia kuwapa mzigo wa Tanzania na kwa kweli nawahurumia wa Tanzania, lakini nikasema nawahurumia zaidi wanaojifungulia vichakani. Kwa mtu anayeweza kutumia 50,000 kwa mazungumzo akichangia shilingi 180 ili kuokoa maisha ya mama zetu, kuna shida gani? Kwa mwezi mzima. Kwa mtu ambaye anaweza kutumia 25,000, ndiyo ni Mtanzania wa kawaida, akatumia 25,000 kwenye mazungumzo, ndiyo ni Mtanzania, na 100 ni kubwa tukimuongezea kwenye matumizi yake, ndiyo ni kubwa, ndiyo ni mzigo, ndiyo tunamhurumia, lakini shilingi 100 hiyo ikasaidia, shilingi 100 hiyo ikasaidia kupatikana vifaa tiba mahospitalini. Shilingi 100 hiyo kwa mtu anayeweza kuongea kwa 25,000 kwa mwezi kwenye simu, akasaidia tukapeleka vijana 21,000 waliokosa mkopo wa familia za kimaskini. Kuna shida gani? Kwa maana hiyo niendelee kutoa rai kwamba Nchi hii itajengwa na Watanzania wenyewe. Ni lazima tubebe majukumu hayo kama wazazi, lazima tubebe majukumu hayo kama wazazi, lazima tubebe majukumu hayo kama Watanzania, kwa sababu majukumu hayo ni yetu.